Huyu mtoto vile alinitusi. Yeah.
My good people from wherever you're watching, of course, this is the best online TV station, East and Central Africa. I'm Stano, and of course, you're watching PASTA SHOW, home of entertainment. Wanja, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Dada Sarah, asante sana. Kate, asante sana. I know hii ni mara yako ya kwanza kurudi hapa kama sikosei, kutoka the mega exile, kutoka hapa hivi, ama nilite the mega deportation out of this house. Mkutano ni wewe umeitana, mimi kenye tu umeniambia ni nije na cameras, ukaniambia unataka kukuja kupatana na hawa watu wawili, dada Sarah na Wanja. Je, kuna nini Kate?
So, asanteni na asante sana kwa sasa sijui nitasema nini. Wanja, na hope mmenikaribisha.
Tumekukaribisha kabisa kabisa. Feel at home.
Dada Sarah, najua nimekukosea.
Mimi nikukaribishe?
Ndio.
Siwezi. Hata sijui mmefuatana na huyu mkuja kufanya nini.
Ndio maana ndio maana nimekuja. Ndio maana nimekuja na tumekuja na yeye. Ndio maana sasa hata
Vile ulinikosea alafu mnafuatana mnakuja.
nimekubali. Ndio, nakubali nimekosea. Sijakataa. Hiyo yote nimekubali. Hata leo mnaweza, hata leo mkataka mnaweza nichapa vita yote yenye mnataka.
Unajua una unajua uliniweka na moyo mbaya sana.
Leo hata mi
Mpaka silalangi usingizi wewe.
poleni.
Vile ulienda na bwana yangu alafu unanifuata.
Poleni sana.
Unakuja mpaka hii nyumba. Nyumba ulikuwa unaishi unasema ni yako alafu unakuja. Unakuja kufanya nini?
Dada Sarah, ndio hiyo maswali yote nimekubali na nimeijibu nikakubali, nikasema nimekubali makosa yangu. Hakuna hata moja yenye nakataa. Yote nimekubali ni yangu, na hata ikakuwa ati ninaweza chapwa leo ama nisulubiwe. Ama nisulubishwe tu. Mnaweza nisulubisha. Juu nimekubali.
Umekubali wewe ndio ulikuwa umeficha babangu.
Mimi makosa yote nimekubali yote. Yote yote, hata ingekuwa inahesabiwa moja ningekuwa nimeiweka yote hapa kwa meza. Ndio muone ni ngapi nimekosea.
Na ile maneno ulikuwa unanirushia ati umenunuliwa nyumba, umenunuliwa gari.
Na ndio hizo zote.
Unasikia hiyo uchungu bado inaniuma.
Ndio najua
Unakumbuka vile nilikuchapa tukachapana fight mbaya sana wewe.
nimekubali. Hiyo yote najua. Na ndio maana tumekuja hapa na Stano. Nimempigia simu nikamwambia anifuate. Najua mwezi nikukubalisha hapa nikuje peke yangu. Yeye tu ndio mnaweza. Amefanya tu mnikaribishe.
Tumekukaribisha sababu ya respect ya Stano.
Na mimi kile kimefanya nikuleta hapa ni kwa sababu ya kile uliniambia unakuja kufanya hapa.
Hiyo tu.
Of course hakuna mtu msafi, kila mtu akitubu na aseme ameitikia makosa, kisha na apewe muda wake wa kupitisha pole zake. Ukweli uongo?
Sasa huyu msichana amekuja kutumba.
Nimekuja.
We Stano, unajua hujui uchungu, hujui uchungu ya mzazi mtoto akiingililia nyumba yake, we hujui.
Ndio. Dada Sarah, hata Stano alikuwa amekataa kunileta. Akaniambia yote yenye umepitisha dada Sarah, yenye umefanya mpaka mkapigana na Wanja, alikuwa amekataa ukweli. Ukweli mpaka imebidi nimpigie magoti nikamwambia naomba tu kwa heshima yake na mahali tu wamefikisha na baba yangu. Anikubalishe tu kunileta.
Unajua ulifanya jina yangu iharibike, iharibike.
Na hakubali.
Kijiji mzima, makanisa mzima ukafanya iharibike kabisa.
Hii studio tu nimefanya iharibike.
Wewe msichana ukafanya mamangu akashikwa na pressure.
Na hii studio tu
Mimi nikatoka Dubai nikakuja saa hii sina job sababu yako.
hapana. Hiyo pressure yote itaisha. Hiyo pressure yote itaisha. Na mimi nimekuja itaisha.
Pressure ikiisha na job yangu, wewe ndio ulifanya nikaruhusu kazi, si ndio?
Hapana. Yes, kazi zinaisha. Na hata pia mimi nimelose.
Lakini yangu ilisha sababu yako.
Pia mimi nimelose. Hiyo vita yote nimepigana, sijapigana juu ya kutaka. Ni juu ya kukontroliwa na akili. Juu sikujua kenye roho yangu inataka.
Akili ndogo.
Sasa hii nimekubali, akili yangu ilikuwa ndogo, lakini sasa nimefunguka macho. Sasa nimeshakubali.
Waja, huyu msichana anakuja kusema nini? Hiyo ni nini anaongea hapa?
Pastor Show,
Akijua ile uchungu niko nayo.
tuondolee huyu msichana hapa.
Naomba tu msamaha. Msamaha tu. Mimi dada Sara,
We mtoto hujui ile uchungu iko kwa roho yangu.
ndio naelewa. Naielewa kabisa.
Ile yote ulisema, ile yote uliniongeresha, huku unaangalia mimi ni mzazi.
Imagine kuchapa mamangu.
Mimi ni mzazi wako, huku unaangalia hivyo.
Pastor Show, huyu msichana umeleta hapa huyu Kate anachapa mamangu.
Unajua?
Mimi nikakuja pia akanichapa. Tuna fight na msichana kama huyu nikipigania mali yetu.
Hapana. Unajua?
Then wewe Pastor Show uko na courage ya kutuletea huyu msichana kwa nyumba. What is this?
Ni mahali nimefika. Na hata mtu akienda kukufa anaombaga msamaha ya mwisho.
Vile uliniudhi wewe,
So uko ready ya kukufa ama?
Mimi niko ready.
wewe mtoto mdogo, vile nilisikia uchungu juu yako wewe, alafu unatoka kwa njia unakuja hii nyumba yangu.
Wakati mtu anaenda, hata Yesu akikufa, Yesu akikufa msalabani alisema yote yameisha.
Nasikia vibaya sana. Waja, Stano ametuletea huyu msichana vile alifanya nikuwe na kidonda kwa roho yangu.
Yote yameisha.
Huyu msichana
Sa ndio nimekuja ndio nijilete tu. Nimejileta tu unione.
Wewe Kate, unajua tangu nitoke Dubai nimeona babangu mara ngapi sababu yako?
Na uone tu nikiomba msamaha. Si kwa sababu yangu.
Ni sababu yako. Sababu wewe ndio uliingilia kati ya babangu na mamangu. That's why sijaiona babangu.
kutoka waende pamoja hajairudi.
Eh?
Alirudi siku ile Wanja ulimuona hapa baba yako.
Wewe msichana, imagine ungekuwa wewe ndio mimi. Umetoka all the way from Dubai ukuje kwa familia yako na hujaona wazazi wako, yani hujaona babako, unaweza sikia aje? Hebu jitie kwa hiyo kiatu, usikie vile mimi nilisikia.
Huyu mtoto amekuja kufufua kidonda iko kwa roho, amekuja kunifufua.
Eh? Wewe Kate, imagine unaweza sikia aje? Unaweza sikia aje?
Unakuja kunifufua.
Umetoka all the way from Dubai na hujaipatana na babako in a peaceful manner. Unaweza sikia aje? Talk to me.
Wewe unakuja kunifufua kidonda wewe.
Unaweza sikia aje?
Ujue ile matusi ulinitusi, ujue ulienda na bwana yangu nikabaki peke yangu.
Hiyo yote ndio maana nimekuja niombe msamaha. Nimekuja tu.
Nani akusamehe?
Hata kama
Nani akusamehe na ulienda na mali yangu?
mtoto achapangwa akitupwa nje. Na mzazi, mtoto,
Ulienda na mali yangu ukaenda na bwana yangu, nikusamehe mimi?
sikiza dada Sara. Mtoto si wa mama yake peke yake.
Mtoto akikosa kufundishwa na wazazi wake anafanyaga kubomoa nyumba za watu.
Mtoto ni wa kila mtu. Hata umeona mama yangu na baba yangu wamejaribu kuninyoosha, lakini sasa saa hii mahali nimefika. Nikaona tu nikuje mbele. Yaani wao wamenisamehea. Lakini watu wenye wamebaki kunisamehea tu ni nyinyi.
Mi sioni kama mi naweza kusamehe Kate. Sioni. Sijui nikwambie nini we msichana.
Mimi hata chenye kimenifurahisha ni ati mmenikaribisha hapa. Hiyo tu.
Sababu ya huyu Pastor Show.
Na sasa juu mmeweza kunikaribisha, msamaha tu mtashindwa kunipea.
It will take time.
Hata kama ndio, hata mwizi anachapangwa, hata mwizi mwenyewe
We mtoto, nasikia ukiongea, nasikia vibaya sana, nasikia vibaya kwa roho, nikijua wewe ndio umeharibu hii nyumba yangu.
akipigwa anasemanga pole na anakuanga ametubu sana na amesema pole nyingi sana.
Miaka 40 tumekaa na bwanangu, wewe ndio ulikuja kuharibu. Nasikia vibaya, nasikia ni inaniuma. Alafu unakuja kusema ati usamehewe. Usamehewe saa ile ulikula, umenyonya ukanyonya bwanangu mpaka hana kitu.
Kate, do you know sai ulienda gari yetu, shamba yetu, maisha mazuri ya mamangu Kate.
Mali yote ukachukua.
Hapana.
Kate. Alafu unakuja hapa na Pastor Show unataka msamaha. Are you serious?
I'm serious.
Mtoto mdogo anafanya
Are you serious, Kate?
I'm very, very serious.
mimi nilie. Mtoto mdogo anafanya mimi nitoe machozi yangu.
Hiyo
Ati unakuja kuomba msamaha.
machozi ndio nimekuja kukunguta mama. Hiyo machozi ndio maana nimekuja hapa nijilete mbele yenu. Hata kama mnataka kunichapa, mnaweza chukua tu silaha yoyote.
Sasa ulikuwa unakuja kufanya nini?
Mnichape tu. Mimi nataka tu mnisamehe.
Kusamehewa nini?
Na nirudishe kila kitu.
Vile ulifanya, vile ulienda na bwanangu, vile ulichukua mali yangu.
Mimi kitu ya kwanza mimi nishaachana na harusi.
Hmm?
Nimeshakubali kuachana na harusi.
Wewe sasa.
Mom, nitakurudishia title deeds zako zote.
Umewachana na harusi ama umewachana na ni harusi ama ni bwanangu umewachana na yeye?
Zote.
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 Hauko pamoja na bwana yangu hata ukiwacha harusi.
Sitakubali.
Sasa we unalia machozi ya nini?
Sitakubali.
Ni mimi ninafaa nilia ama ni wewe? Mimi ndio niko na ile uchungu kali. Ni mimi ndio niko na ile uchungu kali. Unalia machozi ya nini hapa? Unanionyesha nini? Unanionyesha vile ulienda na mali yangu.
Mimi najua.
Unalia hii machozi yenye unalia ni ya ukweli tumeachana na babangu Kate.
Najua mimi nakaa mjinga mbele yenu.
Uko serious umeachana na kila kitu yenye ni yetu?
Najua saa hii mnasema mimi ni mjinga. Mimi ni pretender.
Yeah.
Mimi ni mwizi.
Mimi naona wewe ni pretender, imagine.
Mimi ni yote.
Hii machozi yenye unajiririsha hapa si machozi real.
Kweli.
How? Prove yourself.
Lakini singejileta.
Prove yourself umeachana na babangu.
Ningekuwa sijaachana na bwana yako.
Mi hata huyu mtoto sijui anaongeaje mbele yangu. Sijui anaongea nini mbele yangu, hata sikuelewi.
Ningekuwa sijaachana na baba yenu.
Sikuelewi vile ninasikia.
Singejileta. Singejileta ukweli. Na singekubali kufesiana na nyinyi. Tangu ile siku mwisho tupigana na wewe huko chini. Hatujaionana.
Umekuja sasa kunikumbusha, umekuja kunikumbusha mambo yote umenifanyia wewe.
Hatujaionana. Sasa ndio maana yes, mtoto anasemanga makosa yake akitubu. Mimi nimekuja mbele yenu tu niwaambie.
Usitupigie magoti. Usitupigie magoti wewe msichana. Kate.
Waja.
Umekuja hapa kutulia ama umekuja hapa kuomba msamaha?
Waja. Waja, hujui masugura wajaja ni hawa. Anarudi kufanya nini? Kuna kitu anataka hii nyumba.
We msichana Kate, uko sure umeachana na kila kitu yenye ni yetu?
Labda kuna kitu anataka kwa hii nyumba.
Eh? Umeachana na babangu kabisa kabisa.
Sasa analia nini? Nikijua ile uchungu liniweka kwa hiyo miezi yote. Ile uchungu iko.
Don't hug me. Mi siwezi kusamee. Imagine mi siwezi samee, siwezi kusamee hata kidogo Kate. Machungu yenye umetuonyesha mimi na mamangu hainiruhusu hata kidogo nikusamee.
Sasa harusi mliongea na bwanangu ati harusi imeisha, ama mliongea na nani? Ama ni wewe peke yako unajiambia?
Kuongea na Matthew hakujatosha. Mimi nilienda mbele ya kamera, mbele ya studio ya Stano. Nikamwambia nimeachana na harusi na nime withdraw kila kitu.
Are you sure?
Hata mali yenyewe yote narudisha. Mimi niko ready kurudi kwetu. Niko ready kurudi kwetu kwa wazazi wangu. Pia mimi na miss maisha yangu, na miss maisha yangu ya furaha. Na miss manas, na miss wazazi wangu, na miss love ya wazazi.
Wakati
Wakati tulikuwa tunatufanyia hii yote huku unajua una miss wazazi wako.
Hivyo venye unasikia ukiwa na mama yako, mimi natamani.
Huku unajua una miss wazazi wako wewe.
Ni shida yenye nimegrow nayo ndio imefanya nifike hapa mahali nimefika. Na nikidhani ni vizuri nafanya, kumbe si vizuri, kumbe ni kujiwaste na jiwaste. Mbona msinielewe? Mbona msikubali?
mimi nasikia ukilia mbele yangu, nasikia uchungu, nasikia uchungu.
Mimi najua
Si usinishike kwa ajili ile machozi umefanya nilie hiyo miezi yote. Hata sijui kama unaweza lia. Wacha vile unalia kidogo kidogo, mimi nililia mingi. Umefanya nilie nilie. Umefanya nyumba yangu ibomoke.
Tumepitia mengi mabaya sababu yako Kate. Alafu sasa unakuja hapa eti unapiga magoti tukusamee.
mmepitia.
Sure, una imagine mimi kama Wanja siwezi kusamee Kate. Hata ulie damu siwezi.
Mimi naomba tu msamaha.
Huyu ni sungura mjanja. Kulingana vile ulikuwa unaniongelesha, mi najua we ni sungura mjanja.
Mami, naomba msamaha. Mami, kubali tu. Kubali kunisamea.
Unakuja labda kuna kitu kwa hii nyumba yangu unataka, ama kuna kitu ya bwanangu ile aliwacha unataka.
Hapana. Hakuna kitu mimi nimekujia.
Usiguze mamangu. We are not ready to kusamehea Kate. Hatuwezi.
Kumbuka wakati Yesu alikufa na wezi wawili kwa msalaba.
Usilete maneno ya Yesu hapa Kate.
Mmoja alimkemea na mwingine akamkubali.
Huyu mamangu amepitia mengi mabaya sababu yako wewe.
Ndio.
Sahi hawako pamoja na babangu. Yes or no? Si ndio?
Najua yote ni mimi nimefanya.
Mimi babangu hata hataki kuniona. In fact, babangu mzazi aliniita mwizi sababu yako. Si ndio? Nikipigania mali yetu irudi, nikipigania babangu arudi, alafu
Sasa mimi si msamaha peke yake nimekuja kuomba.
babangu akasema mimi ni mwizi sababu yako.
Umekuja kusema nini? Si msamaha peke yake. Ni nini hiyo ingine?
Si msamaha nimekuja kuomba.
Nini hiyo ingine?
Nini ingine imekujia?
Nimekuja tuungane. Niwasaidie.
Tusaidie nini? Utusaidie nini?
Niwasaidie kurudisha Matthew kwa nyumba.
Utusaidie nini? Na kenye kumbe wenye umefanya ni kufanya familia yetu isambaratike.
Nikimrudisha hapa kwa nyumba naye Matthew pia ataachana na ule msichana mwingine. Mimi kenye nataka tu mpate amani. Hiyo amani yenye mmekosa na mimi nikakosa. Nataka tu tushikane. Tukue familia moja.
Kate, Kate.
Ukuwe na mapenzi ya kwako na mimi nikuwe na mapenzi ya kwetu. Hiyo tu.
Unataka kuniambia utanisaidia babangu arudi?
Hiyo ndio ndafanya. Na ndio maana nimejileta hapa kwako.
Utanisaidia huyu msichana Regina awachane na kila kitu yenye ni yetu?
Ule msichana Regina, ule msichana Regina utafanya wawachane, utafanya wawachane, ndio bwanangu arudi kwa hii boma yangu.
Regina kuna kitu anamaanisha. Regina kuna kitu anamaanisha kwa Matthew. Yeye tu ni pesa amepewa. Yeye tu ni kufurahishwa tu. Lakini mimi ndio nilikuwa na kila kitu na hiyo yote ndio maana umeona hizo vitu zote zenye nimekuja hapa nazo hapa kwako. Zimebeba kila kitu. Title deeds zote ziko hapo.
Utanisaidiaje babangu arudi?
Hata gari zote, yani mimi nimekubali, nime withdraw kila kitu. Na hata Regina hana kitu. Huyo anafurahishwa tu. Anafurahishwa tu na pesa.
Seriously.
Lakini huyo sasa mimi ndio nitadeal na yeye. Hata nataka tushikane na nyinyi.
Si hawa watoto wamenisubua kichwa, si wamenisubua akili hawa watoto.
Twende tusimame familia moja. Tusimame kama familia. Tuachanishe hao watu wawili.
Kate.
Keti na Regina wamenisubua kabisa.
Hiyo ndio nataka.
Kate.
Na sasa juu mimi nimerudi.
Alafu Keti anakuja hapa
Utanisaidia babangu arudi kusema ukweli?
Hiyo ndio nimekuja niwaambie. Na mimi siwezi jileta hapa ni pretend. Nimejileta hapa kusema ukweli. Hivyo venye nafanya. Hivyo ndivyo nilifanyia kwa Stano. Hivyo ndio nilimfanyia na nikampigia magoti nikamwambia akikubali tu kunipiga. Hata kama watanipiga, hata kama wataniua, siku yangu ya kukufa ni leo. Na nimekubali mimi kukufa. Malaana sasa mimi sitaki mambo ya malaana, zenye zitanifuata zenye sijui kwa zimetoka.
we nakuona mbali sana, nakuona mbali.
Hapana. Mimi siwezi.
Unakuja kunyemelea ile kitu nilibaki nayo.
Sasa nanyemelea nini?
Saa ile ulienda na bwana yangu.
Kate, ukijua vile napenda babangu na sijawahi muona, sijaiona babangu kama amefurahi juu yangu.
Najua. Najua.
Alafu akaniita mwizi sababu yako wewe Kate.
Najua Wanja. Najua Wanja. Hata ukaenda uchukue hiyo karatasi nimekuja nayo. Hiyo bag nimekuja nayo. Uende uchukue hizo makaratasi ukiziangalia. Utaenda uone zote ni original. Hakuna kitu nimekuja nayo ati ni duplicate hapa. Zote ni origin. Na hakuna kitu mimi na fake.
Utanisaidia babangu arudi kusema ukweli?
Mimi nataka Wanja ukuwe kama dada yangu.
Nyinyi watoto hamjuagi uchungu mzazi anasikianga. Mnaonanga tu raha, mnaonanga tu raha. Eh? Nyinyi kwa ajili ni digital mnaonanga tu pesa, hakuna kitu kingine mnaonanga. Hamuonangi maisha yenu ya hapo mbeleni.
Pole kwa yote yenye nimewafanyia.
Mimi naona ukilia hapo, naona tu hiyo hii ni ujanja tu, hakuna kitu ingine.
Naomba tu msamaha kwa yote yenye nimewafanyia.
Anakuja kuangalia kama kuna kitu nilibaki nayo huku.
Mimi nimefurahi kama umeachana na hii harusi. Lakini mimi kitu ya maana yeye nataka unifanyie.
Wewe Wanja, unaamini kuna harusi imewachwa? Unaamini?
Kitu ya maana yeye mimi nataka unifanyie.
Huyu hata huwezi jua ujanja ile amekuja nayo hapa.
Make sure babangu amerudi home.
Ndio nita make sure nimefanya. I promise you. Hiyo nimewapromise. Honestly. Nakubali nimewapitisha uchungu mwingi.
Mingi sana.
Nakubali nimewapitisha uchungu.
Kate.
Mama, nisamehe tu kama msichana wako. Nisamehe tu.
Roho yangu itakusamehea kweli?
Nisamehe.
Roho yangu itakusamehea kweli?
Nataka tu roho yako ikubali tu umenisamehea. Roho yako tu ikue.
Ile upendo nilikuwa napenda bwanangu, ukachukua hiyo, mkaenda mkapendana.
Sasa hiyo mimi ndio nahakikisha.
Mimi nikabaki huku.
Kama unataka nikubali, mniamini, nitamleta hapa.
Mom.
Na nimwambie sasa akaribie kwa nyumba yake na familia yake.
Mom.
Waja unadanganywa na huyu. Huyu ni sungura mjanja, kuna kitu ile amekujia. Hii si
Mnafaa mniamini.
Mam, mam, kama amekubali
msamaha peke yake amekujia.
Niaminini tu.
kwenda kwa Stano akatangaza ameachana na harusi, mwamini kwamba ameachana na hiyo harusi, mam.
Wewe huwezi jua kama wameongea na Stano.
Hapana.
Wakuje hapa ajililisha hapa bure.
Stano furaha yake ni familia yako iko na furaha. Irudie mapenzi yako yenyu ya kitambo. Irudie ile furaha yenyu ya kitambo. Furaha yake ni hiyo. Na kama ingekuwa hataki hiyo furaha irudi, hangenileta hapa.
Si nilisikia mpaka nguo za harusi mlikuwa nazo.
Nguo za harusi mimi sasa imepotea. Na hata hiyo venye imepotea mimi nilikuwa nisha withdraw hata before hiyo ipotee.
Mam, mam, fungua roho yako usamehe Kate.
Nilikuwa nishaachana nayo. Chenye mimi nataka ni tuende tusimamishe harusi ya huyo msichana.
Mam, mam, kubali kusamehe huyu msichana.
Kama mimi nimekubali, mbona hiyo ishindikane? Ndio kiboko kubwa ili mimi ilikuwa inaangukia.
Mam, nakusihi kama msichana wako, tafadhali.
Nikubalini tu.
Hiyo uchungu aliniweka hapa itatoka kweli?
Mama pole, mimi nataka tu
Mam, msamehe.
Hiyo kidonda iko kwa roho yangu itapona kweli?
nisamehe.
Samehe huyu msichana, mam.
Stano ongelesha dada Sara.
Kama amekuja hadi kwa nyumba yetu, amejianika kwa studio, ameachana na harusi.
Ndio maana nimekuja na hii media.
Amekuja amesema atatusaidia babangu arudi. Huyu ndo alikuwa first suspect ya kwamba ndo ako na babangu, mam. Na amekubali ata make sure babangu amerudi home. Amedrop harusi, mam. Mbona usimsamehe?
Msikiza tu. Mpaka msichana wako ashanikubali.
Msamehe, mam.
Ashakubali kunisamehea.
Mam, samehe huyu msichana.
Yeye anakubali lakini hajui uchungu ile ilikuwa ndani yangu.
Mbona mimi?
Huyu hajui.
Hakuna uchungu, ana feel.
Mam, najua.
Huyu alikuwa analia tu babake ameenda, babake ameenda, lakini hajui.
Kama mimi nimefeel na nikaachana nayo, mbona msichana wake asifeel? Mbona msichana wake asikubali?
Mam, huyu msichana ameketi chini akajirudia.
Wewe ni bibi yake nakubali.
Akaona ya kwamba familia yetu haina amani, haina furaha.
Uko na hakika utanichunguzia Regina?
Sasa si kuchunguza, niko hapa kwa uso yake.
Uko hapa?
Mimi ndio namfanyia makeup kwa hiyo uso. Na mimi ndo namfanyia kila kitu. So mimi ndio niko karibu na yeye. Na ukitaka kuweza adui yako, mkaribie. Sasa ndio maana nimekaribia Regina, ndio niweze kumsimamishia harusi. Na yote isimame na Matthew arudi hapa. Furaha yangu ni kuona tu amerudi. Sitaki uadui. Mimi sitaki kabisa. Umekubali kunisamehea?
Sasa ukienda utafanya hivyo.
Mimi
Utafanya hivyo, utapatana na Regina.
nitafanya juhudi yangu yote. Nitajipiganisha juu chini.
Mam,
Wewe hujakuja kusamehewa peke yako.
mam, samehe huyu msichana.
Utaki huyo kusamehewa peke yako, alafu ukienda usahau kukutana na Regina.
Kate, siku ingine usiwahi fanya kitu mbaya kama yenye ulikuwa umetufanyia.
Waja hujamwambia ni kukufa, nilikuwa nakufa na pressure.
Kate, mamangu alikuwa anakufa na pressure sababu yako.
Nilikuwa nakaa kwa wiki kila siku.
Mimi tangu nitoke Dubai sijaona babangu akiwa na amani sababu yako. Tangu nitoke huko mimi na mamangu tumeishi kulia sababu yako, Kate. Lakini furaha yangu kubwa umeamua utatusaidia. Babangu atarudi home.
Pole. Pole sana Wanja. Pole sana. Najua nitawarudishia furaha maradufu. Furaha itawarudia maradufu. Hiyo uchungu mmepitia hata hamtakuwa mnaikumbuka tena. Hamtakumbuka hiyo uchungu tena. Asante kwa kunisamehea. Hata sijui niseme nini.
Umetupitishia mengi, mengi,
Ni
Pole,
mengi.
kweli ulimi yangu itatamka ati nimekusamehea?
pole. Pole sana, pole sana.
Nitatamuka?
Pole.
Mimi nitaweza kutamuka ati nimekusamehea?
Ongelesha mama. Ongelesha tu. Anikubali.
Kate, mimi nimekusamehe kama msichana wa Pastor Matthew.
Ongelesha mama.
Make sure yenye umeniahidi ati babangu atarudi. Na kila kitu yenye iko na jina yenye ni yetu, make sure imerudi.
Ndarudi. Dada Sarah, kubali tu. Kubali tu kunisamehe mama.
Lakini mi roho yangu bado ni mzito, ni mzito,
Hapana, usikuwe mzito.
Mam, mam, fungua roho yako.
ni mzito.
Nisamehe.
Nikijua ile uchungu nimepitia kwa huyu msichana aki.
Mama, sijanyenyekea.
Alafu anakuja ati ni kuomba msamaha.
Hiyo tu ndio njia yenye inaweza fanya mimi.
Ye wakati alikuwa ananitusi hata hakuwa anafikiria niko kama mama yake.
Hapana.
Hakuwa anaona hivyo, alikuwa anaona kama tuko rika moja. Vile alipewa nyumba yangu ikakuwa yake, sasa akaona tunatoshana. Huyu msichana alinitusi sana.
Mama, msamehe.
Mimi sijui haki kama nitakuwa.
Lakini useme tu mama. Omba tu msamaha.
Mam, msamehe, msamehe Kate. Msamehe, msamehe, ameomba msamaha ya kutosha mama. Mwangalie tu vile amekuja hapa anatulilia, amekubali kuachana na kila kitu yenye ni yetu mama. Amesema title deed zetu anarudisha.
Wacha nakwambia huyu msichana vile kidogo aliniweka, mi ndio najua.
Najua mama.
Mungu anisaidie kama nitakusamehea hiyo kidonda ipone kwa ajili hata mi hata sielewi haki.
Mama, itapona. Mam, mam, itapona.
Ndio maana nimekuja ndio ipone. Ndio maana nimekuja nikuface.
Msamehe mama.
Nikikumbuka matusi yake nasikia machozi itoke.
Hapana. Hiyo yote ilikuwa,
Nikikumbuka vile ulinitusi.
hiyo ilikuwa ujinga. Na saa hii nimefunguka macho. Saa hii nishajua uzuri na ubaya. Nishajua njia mbaya na nzuri. Naomba tu msamaha. Msamaha tu.
Mam, msamehe.
Nimekusamehea lakini na uchungu. Na uchungu. Nikikumbuka huyu mtoto vile alinitusi.
Kate, usiwahi fanya familia ingine ilie vile umetulilisha.
Mtoto, ukitaka maisha yako ikuwe mzuri, mtu si wa rika yako usithubutu kumtukana hata siku moja, ama kuchukua bwanake. Ukuwe msichana mzuri, msichana unaelewa. Wachana na maisha ati ulilewa vibaya, ati ndio inafanya uchukue.
Amka.
Asante. Asante Wanja. Nashukuru. Simama. Simama tu kubali. Usikubali tu na msamaha. Nisalimie tu mara ya mwisho. Na unibariki. Nipatie tu baraka zako. Baraka tu ndio nataka kutoka kwako.
Nimekubariki maisha yako ikuwe mzuri baadaye, na usikakuje kukutana na mtu ameoa. Utapata kijana yule hajaoa akuwe bwana yako. Kwa ajili yao wazee ni maisha tu alikuwa anakupotezea. Ukiangalia huyo mzee na age yako ni maisha tu anapoteza, hakuna kitu ingine anataka. Anakuharibia maisha kabisa. Na kuomba na kuombea, ukienda upatane na kijana, usipatane na mzee. Wazee ni wa kuharibu maisha ya watoto wetu. Na Mungu anisaidie roho yangu itulie na ipone, kwa ajili ilikuwa na kidonda kubwa kabisa.
Sasa imetulia. Sasa imetulia mama.
Mimi nitakuwa family member. Nitakuanga tu, nitakuwa kaa dada ya Wanja.
Hapo kwa family member, we kwanza kaa na huko kwa family member, usitembee, usitembee, we kaa tu kwenu.
Nitakuwa tu juu mimi ndawasaidia. Hapana. Nikubalishe tu nikujange niwatembelee. Niwatembelee tu kwa wazazi wangu.
Unajua utakuja upate mzee wangu huku tena. Sitaki hivyo, we kaa kwenu, lakini we nimekusamehea, kaa kwenu.
Hapana. Sawa, venye umesema nimekubali. Asante. Asante.
Director, I'm Stano and you're watching PASTA SHOW. Let's meet in a bit. The best you can do is to subscribe, to like, comment, and of course to share. Let's meet in a bit.